Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa New Jerusalem Hosanna Ministry. Kwanza kabisa kabla ya kuanza neno hili tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba mkono wako na nguvu zako na uweza wa Roho wako Mtakatifu upate kutusaidia sote tunapoenda kusoma andiko hili na kujifunza maandiko haya. Yesu, tunapoenda kujifunza kwa pamoja, ninaomba ingilia kati, damu yako ikapenye kwenye fahamu zetu na mioyo yetu. Damu yako ikapenye kwenye mifumo ya kwetu ya mawasiliano baina yetu na wewe Yesu Kristo wa Nazareti, Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai, ili ya kwamba Bwana tukaweze kuelewa kile ambacho haswa umenia Yesu wa Nazareti na kutukuza kwa damu yako na kwa jina lako Yesu. Tunakualika mahali hapa, utukuzwe, upewe sifa daima. Saidia kila mtu na familia yake, saidia kila mtu na huduma yake na wito, karama, nyota na vipawa. Yesu, sawasawa na mapenzi yako, haswa wakati huu wa mwisho, maana unakuja kulichukua kanisa na kutukuza kwa ajili ya ukuu wa kiti chako cha enzi kule juu mbinguni, ambacho hakilinganishwi wala kufananishwa na chochote. Yesu, ukainuliwa ukaabudiwe daima. Amen. Basi tuende moja kwa moja kwenye kichwa cha neno la siku ya leo. Baba Mungu ametujalia neno linalosema kanisa linahusishwa namna gani na kuambatanishwa na tetesi hizi za ukahaba. Ukahaba ambao umefika mahali sasa umejifunua wazi, haswa kwa kupitia kanisa, mahali ambapo watu walipaswa kwenda wapate msaada waepukane na tatizo, ndipo mahali ambapo panaonekana pamezalisha tatizo ambalo linakuwa tanzi kwa watu wa Mungu. Roho hii ya ushoga na usagaji, mfumo mzima huu wa ukahaba kwa namna zake, LGBTQ, hawa hii timu, hiki kikosi cha ukahaba duniani, huu mfumo wa ukahaba duniani ambao unaonekana umepewa nguvu na kanisa, uasi ukaidhinishwa ndani ya kanisa, mahali ambapo watu wengi walipaswa kuingia wakapate msaada, ndio mahali ambapo kumechipuka shina la uovu, ambapo tunakumbuka maandiko yanasema tutakapoona haya, asomaye na afahamu kwamba ndio nyakati za mwisho. Kwa maana hiyo, namna ambavyo kanisa linahusishwa, lakini sivyo tu kwa kuhusishwa. Maana yetu kubwa sio kwamba tu kulisema kanisa na kusema uasi huu. Maana yetu kubwa ni kwamba namna ya kuomba ama kufanya suluhisho hapo, kila mtu anayetamani kung'oka huko, kila mtu anayetamani ya kwamba asikutwe na baa hili, aelewe mfumo huu ili ya kwamba aweze kujikinga nao. Hata wakati ambapo shetani anakuja akiwa amekuchekea kama mwanadamu, basi utambue kabisa huyu ni shetani na amekuja kwa lengo lile lile la nyakati za mwisho. Basi tukisoma kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 2:14 mpaka 23, 2:14 mpaka 23, maandiko yanasema, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzimu. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu, kwa huo upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipeleka. Anaongea kwa namna ya kuonya, lakini maonyo haya yalikuwa kwa makanisa. Sawa. Hapo unaona ameanza kwanza kwa kumfungulia kilichojificha ndani yake, ama kwa kulifungulia kanisa kilichojificha ndani yake.
Kwamba bado ana yale mapokeo, ana yale mafundisho kupitia watu wachache waliomo ndani yake, ambao hao ndio wanakuwa kwazo sasa, wanaleta utaji wa giza sasa ndani ya kanisa. Wakati wengine wanamtukuza Mungu akijua wako na Mungu, na wengine wako pale wamembeba Mungu wa kuzimu kabisa, ambaye ndio huyu sasa wanamuendesha mpaka leo anatembea ndani ya nyumba ya Mungu. Wakati ambapo Mungu anahitaji watu wengi wafunguke kusonga mbele na kuingia kwenye ufalme wa mbinguni kama vile alivyotuleta hapa duniani kuutukuza ufalme wa mbinguni kama kule mbinguni, ndipo wakati ambapo wapo wengine wenye mafundisho ya Wanikolai walikuwa wanaabudu Mungu Baali. Sasa hawa wachache nao wapo ndani ya kanisa, wengine wanajijua na wengine pia hawajijui, lakini mapokeo yalishaachiliwa, elimu zilishaachiliwa hizo, na zilipoachiliwa zikaachilia mapokeo kwa wengine, wakayapokea, wakawa wanaenda nayo. Lakini Mungu anasema ametoa nafasi ya kutubu. Wasipotubu, upanga wa kinywa chake utafanya kazi. Maana yake neno lake litafanya kazi. Mstari wa 18 anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Nayajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa, wasipotubu matendo yake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, ili hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa, wasipotubu matendo yake. Sawa. Kuna vitu hapa tunapaswa kuviona. Kitu cha kwanza ambacho tumekiona hapa ndani ya kanisa ama ndani ya makanisa, wapo watu ambao tayari wamebeba zile elimu za Wanikolai, elimu za Mungu Baali, wanaingia nazo ndani ya makanisa. Zile elimu sasa, hawa wachache wenye hizo elimu, wenye hayo mapokeo, wanapoingia mle, wanaalika kiti cha kuzimu pasipo kujijua, na wengine wanajijua. Wanaalika meza ya kuzimu ndani ya nyumba ya Mungu, wanaalika meza ya kuzimu ndani ya kanisa. Alafu hapo hapo wakiamini wanamwabudu Mungu, lakini wengine wanajua kabisa wanachokifanya, wanaabudu miungu mingine tofauti kabisa. Hilo ni la kwanza kabisa. Lakini la pili, Mungu alipotambua akatambua kabisa wanaabudu, lakini wanapoabudu wanaabudu kiti ambacho si cha Mungu aliye hai. La tatu, Mungu alipotambua akatoa sasa amri ya kwamba watubu, kwa kuwa wameamua kushiriki ibada za huyo mwanamke kahaba ajiitaye nabii, sasa ambaye ndiye Yezebeli huyo. Sasa wameamua kushiriki ibada yake, wameamua kuungana naye kwenye nyumba ya utukufu wa Mungu aliye hai. Kwa kama wameamua watubu, lakini pia Mungu amemwagiza huyo mwanamke atubu na hao wanaomwabudu watubu. Lakini akasema ya kwamba ameagiza watubu, alafu asipotubu upanga wa kinywa chake utafanya kazi. Maana yake neno lake alirudi bure. Lakini pia wasipotubu vile vile atatupwa kitandani. Maana yake ni nini? Tuanze sasa kumuona huyu mwanamke, labda tumchambue huyu mwanamke alafu uelewe vizuri. Anaanza hivi, anasema, unaona mstari huu amesemaje? Ameanza kwa kumuongelea mwanamke. Naomba pale kwenye neno mwanamke tuweke kanisa. Kanisa yani bibi harusi, maana tunajua bwana harusi ni Yesu mwenyewe, lakini bibi harusi ni kanisa. Sawa. Lakini pale hapo hapo kwenye kanisa sasa, maana yake huyu mwanamke huyu naye ni kanisa ambalo lilikuwa linashirikiana na kanisa. Tutaongelea kwa nini baadaye. Huyu mwanamke ametajwa kama mwanamke, alafu kanisa hili likatajwa kama kanisa, lakini sasa hata huyu mwanamke tunamweka kwenye kundi la kanisa. Sawa la sawa. Twende sehemu ya kwanza, tumesema tuangalie pale kwenye mwanamke, tujumuishe makanisa yote mawili, kanisa hilo takatifu ambalo Mungu alikuwa analitazama, lakini tutajumlisha na hili kanisa la pili ambalo tunaliona sasa limeingilia kati, limetoa mafunzo yake kwa madhabahu hiyo ya Baali. Sawa. La pili, tutazame jina la kanisa la pili ambalo lilikuwa sasa limebeba hiyo miungu, ambalo jina hili lilifunuliwa kwa namna ya Yezebeli. Ukimwona Yezebeli uachilie ukahaba upite mbele. Tumeona kule kwingine mwanamke kanisa, Yezebeli kahaba. Sawa. Tatu, tuangalie cha tatu, nabii au ajiitae nabii. Kwa ajiitae nabii weka uongo, maana yake amejiita nabii wa kweli anatoka kwa Mungu, lakini kwa kuwa huyu anajiita nabii hajatoka kwa Mungu. Sawa. Kama ndivyo, tutaona sasa ukijumuisha hivyo vyote vitatu, mwanamke ambaye ni kanisa, Yezebeli ambaye ni kahaba, alafu ajiitae nabii ambaye ni uongo ama wa uongo, utapata kanisa la kikahaba na nabii wa uongo. Tunapojifunza, Mungu anaenda kufungua nyota za watu, anaenda kufungua fahamu za watu. Sasa wakati tunaongelea haya, tujifunze hivyo, kanisa la kikahaba na nabii wa uongo. Sasa fikiri kwamba Mungu alikusudia kanisa liwe linamtukuza duniani, lakini kanisa hilo limeenda kuabudu madhabahu nyingine kabisa, ambao madhabahu hiyo inazalisha ukahaba. Na ndiyo maana maonyo yakawa yameachiliwa kwenye kanisa hili, kwa sababu kwenye makanisa haya. Ndiyo maana maonyo yakawa yameachiliwa kwenye makanisa haya, kwa sababu roho iliyokuwa inapita kufanya kazi kwa spidi ni roho ya kikahaba, roho chafu ya shetani hiyo, ambayo sasa Yesu aliamua kuacha maonyo kwa makanisa haya, maana ni nyakati za mwisho, anakuja kulichukua kanisa. Watu wengi wamezoea kusema Yesu alisema atarudi, atarudi lini? Lakini kumbuka kwamba maandiko yalipoanza kuonya watu juu ya nyakati za mwisho, usifikiri kwamba Mungu alikuwa hajui anasema nini. Unapokaa ukianza kuongea kwamba Yesu alisema anarudi, atarudi lini, maana yake bado umesahau kwamba siku moja kwa Mungu ni miaka 1000 kwetu sisi. Maana yake ni kwamba Mungu alipotamka vile, alitamka kulingana na ukuu wa kwake. Sawa? Kama wewe utabaki kuendelea kujaji ukafikiri kwamba ulijiumba ama una mbingu ya kwako, maana yake haujui ya kwamba nyakati zimekwisha na hiyo mbingu ya kwako ina mwenye nguvu zaidi ya wewe. Sawa. Kama hapa tumeona ni kanisa la kikahaba na nabii wa uongo, maana yake limetengenezwa kanisa la kuzimu kabisa, na huyo nabii wa uongo tayari alikwisha kusimama. Tunapoona leo tetesi hizi za ukahaba ama ushoga ama usagaji ama mwanaume kubadili jinsia yake au wa kike, hata awekewe na mfuko wa uzazi, mwanamke kutafuta maumbile yake kuwa ya kiume, haya yote unayoyaona tayari, haya yote unayoyaona, maana yake kanisa, haya makanisa yaliyokuwa yanatajwa wakati ule, Mungu aliyaonya tangu zamani, aonaye mwisho tangu mwanzo. Leo yamefunuka wazi, tunayaona wazi. Na roho iliyokuwa inatawala wakati ule mpaka Mungu akaingilia kati akaamua kufunua, sasa tuje tuyaone haya kupitia Yohana. Maana yake imeshajifunua nayo imejiachia wazi, maana yake inakaribia mwisho. Sawa, tuone sasa, tutajuaje haya? Tutamjuaje huyu nabii wa uongo na njia zake? Huyu nabii wa uongo namna ya kumjua, kwa sababu ukisoma kitabu cha Ufunuo 16 ule mstari wa 13, maandiko yanasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka Mmoja ni joka, akaitema hiyo roho. Wa pili alikuwa mnyama, akaitema hiyo roho. Na watatu alikuwa ni nabii wa uongo, akatema hiyo roho. Sawa, naamini kabisa tutaelewana tu. Huyu nabii wa uongo tunaona amekwisha kujitokeza duniani na amejifunua waziwazi. Ni mahali ambapo tunapaswa tu kujielewa. Nabii wa uongo mpaka sasa hivi ameshajifunua, huyo tunamjua waziwazi, na ndiye huyu sasa ameshaitema hiyo roho chafu, huyo chura. Huyo chura kwenye kinywa cha nabii wa uongo ameshatemwa tayari, ndo huyo ameshatemwa tayari. Unapoona hali ya ukahaba huu mkubwa namna hii kutangazwa duniani, ukaidhinishwa kupitia kanisa, na aliyeidhinisha anaitwa mtakatifu. Kumbuka, Mungu anataka mtakatifu yupi? Kinywa cha Mungu ni kitakatifu, na ndiyo maana manabii walifanywa kuonekana wanyenyekevu, watakatifu. Kinywa cha Mungu kinanena maneno matakatifu siku zote. Nabii ni kinywa cha Mungu. Kwa maana hiyo, kama nabii ni kinywa cha Mungu, huyu aliyekuja kutangaza ushoga ama ndoa za jinsia moja ama matendo machafu ya ukahaba, yote hayo akayatangaza kupitia kanisa, anaitwa nani? Mtakatifu. Maana yake ni kwamba huyo tayari unaona ameshakuja kwenye hii pointi ama lango la nabii wa uongo. Kwa maana hiyo, hicho alichokitangaza duniani tayari moja kwa moja kimekwisha kuonekana, ndiyo chura huyo ametoka kinywani mwake. Kwa sababu unaona roho tatu chafu zikitoka, mmoja akatemwa na nabii wa uongo, mwingine na joka, mwingine na mnyama. Sasa nabii wa uongo ameshajifunua, tunapaswa tu kumwelewa. Sasa huku nyuma tumejifunza habari ya kanisa. Kanisa tukasema ni mwanamke. Kwa hiyo sasa unarudi kwenye pointi ile tena, tuendelee sasa kwamba huyu mwanamke anaitwa, huyu mwanamke ambaye ni kanisa anaitwa Yezebeli, ambaye huyu Yezebeli ni kahaba, ambaye huyu kahaba tayari unaona sasa ni nabii wa uongo. Elimu za Wanikolai zimeingizwa ndani ya kanisa, zilifanya kazi sana mpaka uone nabii wa uongo ameamua kutema yule chura, sasa roho mchafu yule. Maana yake ni kwamba tayari elimu ile ilishaenea na ilishafunga fikra na fahamu za watu kwa wingi sana. Na ndio maana saa nyingine ukitazama mitandaoni unaona watu wanajivunia kana kwamba ni kitu cha kawaida sana, na wamesimama na andiko kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali aone uzima wa milele. Kwa maana hiyo wanajisifia kwa andiko hilo kwamba Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu kwa ajili ya wote, kila anayemwamini asipotee bali aone uzima wa milele. Kwa maana hiyo wao wanaona kana kwamba wanalitumia andiko hilo kwamba huo nao ni upendo, kwamba huko nako ni haki yao. Wamesahau maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tanisamee kidogo, tutaenda tu kwa kuelewa namna mmojawapo ya kumjua huyo nabii wa uongo ndiyo hiyo. Sasa katikati ya joka na mnyama tunamuona nabii wa uongo, kwetu sisi amejifunua wazi kabisa. Hao wengine tutawatafuta baadaye, Mungu atujalia, lakini huyu mmoja aliyejifunua wazi tuna uhakika ndio tutahubiri na tutafundishana ili tuweze kuvuka na kuzidi kutafuta maisha matakatifu na si kupita njia ambazo hazitupasi. Basi ukisoma kile kitabu cha Danieli 2, Danieli 2:28 mpaka 35, anasema, lakini yuko Mungu mbinguni afunguaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Sawa. Maana yake habari hizi tunazoziongea tumetoa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ni siku za mwisho, ni mafunuo yale Yohana alipewa kwa ajili ya makanisa. Maana yake tuliachiwa ujumbe na Mungu kupitia Yohana kwa ajili ya makanisa ya leo. Sawa. Na Mungu akatutolea mifano na majina hayo kwa namna ya majina ya makanisa yaliyokuwa wakati ule. Lakini siku ya leo kanisa tunalotakiwa kulitazama ni dunia nzima, kila mtu atazame kanisa lake, kwa sababu roho tatu hizi chafu zinapotemwa hazifanyi kazi eneo moja, isipokuwa ni ulimwengu wote. Tutazidi kuona.
Kwa hiyo ni siku za mwisho. Na yeye anasema, wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako, kitandani pako, ya mambo yatakayokuwa, halafu na yeye afunuaye siri amemjulisha mambo yatakayokuwa. Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Wewe e mfalme, uliona na tazama sanamu kubwa sana, sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana, ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. Nao ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Asante sana. Pale mwanzo kabisa unaona Danieli anamfunulia mfalme ndoto hii. Na yeye anaanza kwa kumfunuliaje? Mawazo yaliingia ndani ya mfalme. Hayo mawazo ndiyo yakaja kusababisha ile ndoto kutukia. Maana yake kuna wakati Mungu anaachilia vitu ndani yetu kama mawazo, alafu akiviachilia ndani yetu kama wazo, maana yake vinakuja kuzaa. Ikiwa Mungu anaweza kuachilia, Ibilisi naye kuna wakati anaachilia ikiwa umemkabidhi mawazo yako. Kwa maana hiyo, ndio maana mawazo yetu tunapaswa kuyatakasa kila mara ili ya kwamba tuweze kumcha Mungu aliye hai ipasavyo. Sawa. Sasa wakati mfalme ametulia, mawazo yakaingia ndani yake. Wazo lile likamfunulia kupitia ndoto, likazaa kitu. Mungu akaja kumzalishia kitu kupitia hayo mawazo. Sasa alipozalisha ile ndoto kumpa mafunuo ya nyakati za mwisho, mfalme akawa amesahau ndoto ile. Akaita wenye hekima wote, wale wenye hekima waje wamtafsirie ndoto ile. Na zaidi ya yote alikuwa ameisahau, si tu kwamba atafsiriwe kwa sababu anaijua, isipokuwa haijui tena, isipokuwa imemuhuzunisha. Anakumbuka ameota ndoto, lakini hakumbuki ndoto aliyoiota, lakini anahisi huzuni ndani yake tangu alipoota ndoto ile. Sasa akawaita hao wenye hekima, waganga hawa, wasoma nyota, pengine manabii wapo pale, lakini manabii nao ni wale wale wasiomcha Mungu aliye hai. Wakaitwa wote wafike pale, alafu watafsiri ndoto ile. Lakini kuitwa pale, mfalme anasema sielewi. Kila mmoja anataka mfalme aeleze kilichoko ndani yake ili afunuliwe ndoto ile, kama ilivyo kawaida wengi. Lakini mfalme anasema ya kwamba sikumbuki ndoto hiyo, nataka ninyi wenye ujuzi ambao ninawategemea na kuwaamini, ndio ninyi mnisaidie kuitafuta hiyo ndoto muipate. Kwa sababu si mna uwezo wa kutawala kwenye ulimwengu wa roho Bwana. Kwa mjifunze, mnifunulie ili nielewe mambo haya, maana yananichosha ndani yangu, yananihuzunisha. Wakajitahidi wakafeli, lakini mfalme anasema wakishindwa wanaangamizwa. Sikia, Danieli alipotokea, yeye akapewa nafasi ya kwenda kukaa na Mungu. Mungu akamsemesha juu ya ndoto ile. Akaja kwa mfalme. Sikia, watu wenye hekima ni watu wa ajabu sana. Alipokuja akaanza kuomba radhi asiuliwe hata mtu mmoja, kwa sababu amepewa tafsiri ile.